Harambee! Wacha tumkaribishe kazi wetu Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Asanteni. Hebu weka mabango chini hapa kwa Kalonzo live. Si ni kweli? Hata mama ananipipa busu ya hewa. Hebu weka mabango ndio waone Kalonzo sawasawa. Watu wa Bahati hoye! Muriega ndoito. Muriega ndoito. No mwiyumirerie. Onakathira kara. Kumbe najua Kikuyu. Mimi nitawafunza Kikamba. Mwasi andu maito. Wangapi wanaelewa Kikamba? Mwasi andu maito. No mwiyumirie. No mwiyumilirie. Onakathira kara. Basi tumefika leo asubuhi tukiandamana na viongozi wenzangu hapa na tunamwenzi ndugu Riggy G. Huyu ameonyesha wazi Kenya na Afrika na dunia nzima kwamba Riggy G haogopi chochote na anajali maslahi ya watu yake. Mutasimama na huyo kiongozi? Mutasimama na huyo kiongozi? Ati chama yake inaitwaje? Chama inaitwaje? Inaitwaje? Sasa ikiwa ni kusikiliza ground, atauliza hapa Bahati. Kwa niaba ya Riggy G, mimi mtu ya Wiper, nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa? Sasa wakati wa ukombozi ni sasa. Lakini hebu hapa vuvuzela, nyamazeni, tuelewane vizuri. Vuvuzela, nyamazeni, tumewasikia, tumewasikia, lakini kuna mambo muhimu. Jambo la kwanza, nchi iko mahali pabaya. Nchi imetekwa nyara na wahuni, na hao wahuni wako na mabaraka zao, wale ambao wanasimamia kuharibu nchi nzima, kuanzia magavana mpaka huko juu. Kwa hivyo sisi tumejitokeza. Nyinyi kumbukeni, ilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini ilikuwa makamu wa Kibaki baada ya furugu kutokea Kenya hii, na waanzilishi wa hiyo furugu wamerudi tena kutishatisha. Basi hapa mimi na Riggy G nataka mupige picha vile Kalonzo alikuwa na Kibaki. Nikasema sitakubali jamii makasinzi wetu wauawe ati alafu tuje tushikane huko mbele. Tutashikana mapema, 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 ndio tuhakikisha kuna mtu atafanya maajabu kama hayo. Wangapi wanatuunga mkono? Serikali, nataka nikamilishe, niwaonyeshe viongozi leo ni mapema. Nakubaliana, wangapi wanakubaliana na mapendekezo ya Riggy G yote kutoka Bahati mpaka Nakuru? Ikiwa nyinyi, kwa sababu ni mapema, tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende term moja. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Tunawahakikishieni hii haitaibiwa. Hii kura Ruto hawezi kuiba. Hii kura ni nyingi zaidi. Tutamshinda round one na zaidi ya milioni 4, ndiye ajue Kenya sio yeye peke yake na wahuni wake. Kwa hivyo mimi nawashukuru, niko na viongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front. Mnataka kuwaona? Haya, nitaanza na huyu ako hapo. Huyo ndiye majority leader kwa bunge, anaitwa Robert Mbui. Huyu bwana ndiye alisimamia kikosi kwa bunge ambacho kilisema, "Wewe Ruto, Kama unataka kuimpeach Gachagua iwe ni wewe kwanza. Na wao wakakataa, wakasema Gachagua will not be impeached. Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani. Alafu tuko na senator wa Kitui, Senator Chipukizi, kijana Chipukizi. Enoch Wambua alikataa, sema huwezi kuimpeach Gachagua kwa Senate. Akawa kwa Senate akakataa, akafunika jamii ya mlima nguo. Wakati wengine wenu hapa Mibaraka, kama mjumbe wenu hapa alikuwa wa kwanza kusema Gachagua aende nyumbani. Ni wakati wake sasa kwenda nyumbani, ama mwasemaje? Aende asiende? Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, mama hodari sana, hebu simama tuonekane hapo, kutoka huyo ndiye mjumbe wa hapo Wote Town, mjumbe kutoka Makueni. Yeye ndiye aliachiliwa na Senator Maanzo. Huyo mama jana pale Nakuru alisema, "Ruto, hatuwezi kuwa tunazalia watoto alafu mnawaua. Haiwezekani." Huyo mama hatari sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa kutoka Mwingi, ako huko juu. Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kilome, huyu kijana kutoka Kilome. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka, rafiki sana ya Riggy G kutoka Machakos. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru, huyu ni wakili anajulikana, sio? Haogopi. Wakili Ndegwa Njiru. Njiru anasema ukimgusa Gachagua, umegusa roho ya mlima. Kijana hodari sana wakili. Alafu kuna vijana wale wengine wote hawa team Kalonzo hapa, team WPF, sema WPF. Hiyo maana yake ni Wiper Patriotic Front. Zote sisi na mapatriot. Nawashukuru sana ndugu wa Bahati, narudisha usukani kwa ndugu Riggy G.
Asante. Please, boss, naomba hapa tusalimiane.